Taratibu. Okay, asante sana, shukuru sana.
Ni mwanao wa Zanzibar pia.
Nakumbuka. Asante sana. Haya, karibu.
Ndiyo.
Waambie.
Lakini mama, pia tuna afisa ili taarifa zetu pia ziwafikie walaji ambao ni Watanzania kwa ujumla. Lazima tuwe tuna mwanahabari ambaye kazi yake ni kuunganisha taarifa za club pamoja na wanahabari.
Ndio.
Huyu kijana anaitwa ALLY Kamwe.
Sawa sawa. Wapi hapa?
Hapana, huyu ni kijana wa Dar es Salaam, lakini ndo afisa yetu wa habari, kijana mzuri, mashallah.
Okay. Ndio. Ndio. Mashallah.
Sasa mama, msisitize tu kwenye kuoa, mpaka leo hajaoa mama.
Hiyo imo.
Msisitize kidogo mama. Afisa habari wetu hataki kuoa mama.
Mpe neno kidogo, mpe neno, kishakuwa tayari huyo awe.
Kwa mimi na Yesu moja nitampa.
Inshallah.
Sasa panapo nani kukwenge hapa mwagi mtama. Siku yetu tutakutana huko wenyewe katika majambo yetu, nikumbushe tu. Sawa. Au nikumbusheni hataki kuoa hata. Haya babu, asante sana. Wengi wa namna hiyo, lakini kupewa miko na mitaratibu akaoa. Inshallah naye ataoa.
Inshallah, inshallah, alhamdulillah.
Asante sana. Asante.
Leo tunakuombea Mungu. Mama akakuombea leo.
Inshallah. Inshallah.
Naam, sasa jukumu lililosalia baada ya utambulisho wa wachezaji pamoja na viongozi wa benchi la ufundi pamoja na kamati ya utendaji, sasa ni nafasi kwa Mama Fatma Karume kushuhudia makombe ya ubingwa. Hapa kuna makombe manne: ngao ya jamii ya mwaka 2022 na mwaka 2021.
Hii ni ngao ya jamii tulichukua mwaka jana, na hii ni ngao ya jamii mpya tumechukua mwaka huu.
Ndio.
Kwa hiyo mataji manne haya yako mbele yako mama,
Yako mikononi kwa Young Africans.
Young Africans katika kipindi cha mwaka mmoja.
Sawa. Sawa.
Na inshallah mwaka huu pia mpaka sasa hivi tunaongoza ligi.
Sawa. Sawa.
Tunataraji pia kuchukua ubingwa, tutakuletea tena kombe kama hili mwakani inshallah.
Sawa. Inshallah.
Na kombe la Azam Federation ambalo pia tuko kwenye nafasi nzuri.
Sawa.
Lakini pia tunashiriki mashindano ya kimataifa ambayo tunacheza mwezi wa pili. Tuna timu kutoka Kongo, kuna timu kutoka Tunisia na kuna timu kutoka Mali. Tutapambana nazo, ndio.
Itakuwa Dar es Salaam. Sawa.
Watakuja Dar es Salaam na sisi tutakwenda pia kwenye nchi zao.
Sawa.
Kwa inshallah pia kwenye mashindano ya kimataifa timu inafanya vizuri na tunataraji pia kuweka heshima ya Young Africans nje ya Tanzania,
Sawa. Nje, duniani.
duniani. Ndugu wanahabari, leo tumekutana hapa, naomba nichukue fursa hii kuwakaribisha, lakini pia nitambulishe meza kuu. Mbele yangu kuna wajumbe pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Club Young Africans. Club Young Africans ina bodi ya wadhamini yenye wajumbe watano ikiongozwa na mwenyekiti wetu Mzee Mkuchika mheshimiwa, lakini pia mama yetu Mama Karume, Mheshimiwa Abbas Tarimba, Mheshimiwa Mwambe, lakini pia Mheshimiwa Mwigulu Nchemba. Katika hawa wajumbe watano wa baraza la wadhamini la Club Young Africans, leo tumepata fursa kuwa na wajumbe wanne, lakini kwa kipekee kabisa tumemtembelea mama yetu ambaye pia ni sehemu ya uasisi wa Club Young Africans kupitia kwa mzee wetu Mzee Karume, Mungu amrehemu. Kwa heshima tulioibeba kwa club hii, tumechukua fursa hii pamoja na wajumbe wa kamati ya utendaji ya Young Africans, kianzia kushoto kwangu makamu wa rais wa klabu Young Africans Arafat Haji ambaye pia ni mkazi na mzaliwa hapa Zanzibar, lakini pia wajumbe kadhaa, Alex Ngai, Rogers Gumbo na Munir Said, nikiwemo pia rais wa klabu ya Young Africans pamoja na benchi la ufundi na wachezaji. Tumekuja leo nyumbani kwa mama yetu Mama Karume kumtembelea, lakini kwa kipekee kabisa pamoja na baraza la wadhamini kuwakabidhi mataji haya ambayo tuliyachukua katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Wote mnafahamu Young Africans mwaka jana ilichukua mataji matatu: kombe la ligi kuu ya NBC, kombe la Azam Federation, ngao ya jamii. Lakini kwa mwaka huu pia tumeweza kupata nafasi ya kushinda ngao ya jamii, na yote kwa pamoja tumekuja kuyaleta hapa mbele ya wajumbe pamoja na mwenyekiti wa baraza la wadhamini. Nichukue fursa hii sasa, baada ya kusema yote hayo, ku mwenyekiti wa baraza la wadhamini mzee wetu Mkuchika, ili na yeye aweze kutoa neno, na mwishoni tutawakabidhi mataji haya yote matatu, yote manne kwa pamoja. Asanteni sana.
Mama yetu Rais wa Young Africans, makamu wa rais, mtendaji mkuu, benchi la ufundi na wachezaji wetu wa Young Africans. Hapa tunaye captain wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kwa mwaka mzima yeye kwa kushirikiana na wenzake walikiongoza kikosi chetu kuhakikisha tunatoa haya mataji manne ambayo yako mbele yako. Kwa kipekee kabisa ningependa kumkaribisha nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto azungumze machache kabla ya kusikia nasaha zako kuelekea kwenye mwaka huu wa ushindani. Karibu sana captain.
Mimi ni captain wa timu Bakari Mwamnyeto Nondo, kwa niaba ya wachezaji wote na benchi la ufundi tunashukuru kupata mwaliko kuja kumtembelea mama. Kama wachezaji tunatoa ahadi yetu, haya yashapita, tushachukua, naenda msimu mwingine nataka kuwachukua tena zaidi ya hayo, na ikiwezekana hata Federation Cup hapa na mama tutakuja siku na utakuja kuliona. Kwa kama wachezaji wamepanga vizuri, msimu unakwenda kumalizia huo, na imani makombe yote yetu yatakuwa ni yetu. Sisi tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu, wote ni wazima mpaka sasa hivi tunarudi katika majukumu mengine. Ligi inakwenda kuendelea, hatuwezi kurudi nyuma mpaka makombe yote aje kama alivyokuja hivi mama. Nasema asante sana.
Rais wa Yanga, tukabidhi sasa tupate picha nzuri ya pamoja waandishi waweze kuipata kabla hatujamsikia mama kuzungumza.
Okay, come kata pale. Hapo hapo hapo. Hapo hapo. Okay. Tuangalie mbele. Tabasamu kidogo jamani.
Kazi.
Karume kabla ya kuyatoa hayo kwa msimu mwaka 2022.
Zawadi zako tumekuletea.
Yenye nyota
Jezi yetu ya bahati. Leo watu wanaiogopa hiyo. Watu wanaiogopa kweli. Sababu ukivaa hii kushinda kila mechi. Watu Yanga kwa nini mnavaa kila siku nyeusi? Na rangi nyingine sasa tunakupangia jezi zetu zote. Kabisa. Sawa. Bahati huko.
Bahati angepata mapema ningepata kisha.
Hii ni rangi ya pili. Unajua rangi zetu kijani, njano na nyeusi.
Kabla na maiki hapo na